Ilianza kama vile masihala, watu wakasema ni kiki, watu wengi hawakuamini nini ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Jacqueline Wolper pamoja na huyu mwanaume ambaye anadaiwa ndo mchumba wake au ni mchumba wake official ambaye anajiita Chidi Designer au alimaarufu kama Suti Kibega. Huyu jamaa ndo ameonekana kwenye mitandao ya kijamii akimvisha pete ya uchumba Jacqueline Wolper, ambapo watu wengi hawakuamini, lakini sasa hivi Jacqueline Wolper mwenyewe kwa kinywa chake ameweza kuthibitisha rasmi kwamba yeye pamoja na Chidi wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanahisi kwamba ni kiki, basi hilo wazo waliondoe kabisa, na kama walikuwa wanahisi kwamba Jacqueline Wolper hataolewa, ndo hivyo sasa hivi yuko mbioni kwenda kufunga ndoa, kwa sababu wapo katika stage ya mwisho kabisa ya kuingia katika ndoa. Stage ya uchumba ndo stage ya mwisho eh?
Ya kweli, baada ya uchumba inakuja.
Ya manake walishawahi kuwa katika mahusiano wakala wote bata za hapa na pale, wakaingia katika uchumba, ndoa sasa hivi na wanasubiria ndoa tu.
Ya,
Sasa Jacqueline Wolper ameweza kuthibitishia ulimwengu wote kwamba yeye pamoja na Chidi wapo katika mahusiano ya kimapenzi, na si mahusiano tu, bali ni watu ambao ni wachumba kabisa. Kwa hiyo milango zote zimefungwa. Wale wote ambao walikuwa wanamhitaji Jacqueline Wolper ndio hivyo kashafunga milango, au sio?
funga ukurasa,
Ya, akafunga ukurasa kabisa kwamba nafasi zimejaa. Mwenye shamba tayari ameshaingia mbugani kulima, au sio?
ameshaingia kabisa.
Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo yupo pamoja na mpenzi wake huyo ambaye ni Chidi Designer, na kuambatanisha na ujumbe ambao unasema kwamba namshukuru Mungu kwa kila kitu na yeye ndo muweza wa yote. Mungu aliyepanga ndo anayejua kila kitu kuhusu hili na atasimamia haya yote na kila kitu kitaenda kwa mipango yake. Nachoma mambo yangu ya zamani yote na kuanza mwanzo upya, na Mungu akanitengeneze kuwa mke kwamba kuwa mke alivyopanga yeye, na akatutengeneze mimi na mchumba wangu kuwa anavyopenda yeye na sio mimi wala watu. Unaona kwamba yeye bwana Jacqueline Wolper amepanga kwanza, yani anamuomba Mungu amtengeneze kuwa mke kama ambavyo alipanga yeye.
Amtengeneze, ya,
Vile vile akamtengeneze kuwa mume na mke, yeye pamoja na mchumba wake kama ambavyo Mungu atapanga yeye, au sio?
kama alivyopanga, sio wanadamu kabisa.
Na sio binadamu. Anasema kwamba Mungu awabariki wazazi wetu pia na wa mume wangu mtarajiwa na walezi wote wetu wote wawili. Tunawashukuru kwa malezi na upendo wenu wote. Mungu awabariki sana. Napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wote na kunichagua mimi niwe mwenza wake na kuanza ukurasa upya wa maisha yetu. Nampenda na kupenda na nakuheshimu. Chidi Designer akamtagi pale tena Chidi Designer. Unaona, anasema nakupenda na nakuheshimu Chidi Designer. Nawashukuru wote mlionipongeza kwa kuwa karibu na mimi. Mungu awabariki sana. Huu ni ujumbe ambao Jacqueline Wolper ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, maneno fulani hivi ambayo ni amazing kwenda kwa Chidi Designer.
Kwenda kwa ambaye ni mume wake mtarajiwa.
Mme wake mtarajia, au sio?
Safi sana, ya, safi sana
Mtarajiwa kabisa. Anasema kwamba napenda kumshukuru mume wangu mtarajiwa kwa upendo wote na kunichagua mimi niwe mwenza wake na kuanza ukurasa upya wa maisha yetu. Mungu nakupenda sana na kuheshimu sana Chidi Designer. Unaona eh? Sasa komenti za watu hapa ni nyingi sana. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba hongera sana mzee mwenzangu, mimi kumbe ni Mfalme Njozi.
sana sana.
Mfalme Njozi hawa ni kitabu hiki Kitabu fulani hivi cha nyuma mno.
Kilikuwa ni kitabu fulani hivi cha nyuma sana kama sio
So huyu hapa anasema kwamba hongera sana mzee mwenzangu.
huyu ni Wema Sepetu,
Wema Sepetu anasema hongera sana mzee mwenzangu. Maana yake ni kwamba yeye tu ndo kabaki.
yeye ndo kabaki bana.
Yeye ndo kabaki, Irene Uwoya kabaki.
Kumbe wanajijua kwamba ni umri umeenda, itakiwa olewe bana.
Umri umeenda.
Kwa hiyo Wema ameamua bana, hongera sana mzee mwenzangu, mimi bado nipo. Ya kweli.
Namwona hapa Esma Platnumz ambaye ni dadake Diamond amekuja na kusema kwamba ndoa lini? Unaona eh? Ndoa lini?
Ya,
Sasa design kama watu wengi hawakupendi ile swali, huyu hapa anasema kwamba mbona swali lako limekuwa ni mapema sana? Kozi tulitegemea umpe kwanza pongezi, lakini kwako imekuwa ni tofauti.
ya sure. Ya, unajua of course kwa sababu hatua ya kwanza yani ndo jana tumejua kama ameshana pete ya uchumba. Kwa hiyo maana yake sasa angempa tu hongera kama kawaida, sema sasa hongera kupata mchumba hivi kama vile.
Hongera sana bwana.
Kwa hiyo issue ya ndoa amekuwa mapema sana kuulizia.
Hasa Esma Platnumz anasema kwamba ndoa lini? So watu wamemwambia mbona kwamba swali lako limekuwa ni mapema sana. Kuna mwingine akasema kwamba mpaka akakanyage kwanza mafuta. Kuna mwingine akasema kwamba kwani jina lake jamani mmelisahau la Yuda? Kwamba Yuda Iskariote anaweza akafanya hapo mambo
Msaliti. Akasaiti muda wote chama la wana, sure.
au sio?
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba hapana jamani, bado mimi siamini, ngoja kwanza niende nikawaze kwanza nyumbani.
Yeah, sure.
Anasema amini.
Watu hawaamini kwa kinachotokea.
Amini bwana kinachotokea. Kuna mwingine hapa anasema kwamba amka, acha kuota wewe, bado mchana sasa hivi. Yaani watu bado wanahisi kwamba
Hawaamini kwamba huyu hapa kweli anaolewa hivyo.
Ya, unajua Jacqueline Wolper alikuwa na maisha fulani hivi ambayo ni ya kigangster.
Sana, sana.
Ni ya kitomboi yale. Watu wengi hawaamini kwamba Jacqueline Wolper bwana amweka kweli mahusiano yake wazi,
Nani wazi, public.
Na kuweza kabisa kumtangaza mchumba wake.
Kweli.
Na alisema kwamba bwana yeye hapendi
Maisha
mahusiano ya kimtandao.
Kimtandao.
So kama mama kuthibitisha hivi, inawezekana ni kweli huyu jamaa akawa official, amemchukua, au sio?
Akawa Na kesi jamaa bana, mke wake mara si imekuwaje amekusana.
Wamekusana mke wake?
Ya jamaa yeye yule mke wake ameshakosana kabisa, maana mke wake ameumia bana. Ya, ameamua jamaa, yani kuna ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea chini ya carpet. Sasa hatujui kinaendelea nini tena. Yeah.
Nice. Kuna huyu hapa Mna Love, Mna Love huyu anasema kwamba baby hapa, hongera my love, Mungu wa mbinguni akawatetee. Fat anasema kwamba akawatetee. Fata kinachokupa furaha, Mungu amekupa tulizo la moyo wako na kupenda sana. Mengine nitakuja WhatsApp. Huyu Mna Love Watajenga WhatsApp, au sio?
Mna Love huyo. Muumini huyo.
Watajenga kule WhatsApp kule bwana.
Umeona YoungKilla kama vile na yeye.
YoungKilla naye ka comment bwana. Lakini hapa naitafuta comment yake hapa, sijui kaiondoa jamaa.
Unajua YoungKilla bana. YoungKilla Kamtakia tu amemtakia tu kusema inshallah Mungu akubariki.
Mungu akupali, kwamba Mungu anasema kwamba alisema hongera sana Queen J.
Yeah, Queen J, yeah, sure.
Hebu ngoja. Najaribu hapa kuitafuta comment ya YoungKilla, lakini sasa YoungKilla umefuta comment YoungKilla. YoungKilla umefuta comment YoungKilla.
Unajua wamemwandama, watu wamecomment sana kwa YoungKilla.
YoungKilla amefuta comment. YoungKilla simuoni.
YoungKilla ameshaondoka. Ameamua kufuta comment maana watu wamemwandama sana. YoungKilla ameamua kukimbia.
Unajua YoungKilla bwana alikuwa na mahusiano na Jacqueline Wolper, Ya, na muda mrefu kweli alikuwa na mahusiano na nini?
Alikuwa na Wolper, ya. Alafu ilikuwa ni asili watu hataki kuweka
Ya, watu, yani alikuja kutoboa baada ya kuhojiwa pale Clouds kwamba ya ile ngoma yake akasema mbona ngoma yako watu wengi wanasema kwamba design kama umemwimbia Jacqueline Wolper, lakini YoungKilla aliweza kusema hapana, hiyo ngoma ameimba.
Clouds, ya, alipokuwa ameenda kutambulisha ngoma yake. Midomo fulani, ilienda kwa mtu fulani.
YoungKilla bwana akafuta comment bwana.
Unajua YoungKilla bana kwenye comment kwa watu wanamlalamikia bana, wanampa pole sana.
YoungKilla bwana akafuta comment ile bwana. Wale watu walikuwa wanampa pole sasa.
Ya kwamba ameamua kuolewa bana. Yeye kampa tu hongera.
Maana mimi kipindi bado sijaja, hatujaja kuwasanua YoungKilla nilikuwa nimemuona kabisa, lakini sasa hivi YoungKilla kachomoka.
Kafuta comment bana, kaamua kufuta. Ni aibu unajua.
Mapenzi ya Roma.
Mapenzi ya mesala inaitwa hiyo. Mapenzi ya mesala yamevaa kikoi.
Da. Unajua siamini hapa kama YoungKilla kweli kafuta ile comment yake.
Ya, kafuta.
Kafuta bwana, haipo bwana.
Na kila sehemu hamna.
Lakini mimi nilikuwa nimeisoma ile comment, japokuwa watu wengi walikuwa wamesema kwamba da, mwanaume jikaze bwana. Unajua zile mwanaume jikaze, so haya yote ni maisha yatapita tu, kwa sababu leo umemwacha huyu, kesho utapata mwingine na nini, mtafarijiana, maisha mengine yataendelea, au sio?
Kabisa.
Ya, lakini namuona hapa YoungKilla bwana yupo, nimepita hadi huko mwisho kabisa YoungKilla tizi lamani, maana yake ni kwamba jamaa kafuta comment. Lakini yote na yote ni kwamba YoungKilla amemtakia tu heri, yani hajaandika kitu kibaya, ameandika tu kwamba kila la heri Queen J na nini.
Amemtakia kila la heri. Queen J.
Ya, Inshallah Mungu akusaidie na nini, tutakuja tuonane mbele ya safari, au sio?
Inshallah Mungu akusaidie. Ya, sometimes inauma lakini kama unampenda, Kubali, ukubaliane na hali, sure.
Yeah. Inauma, lakini inabidi kujikaza. Inabidi kujikaza.
Kweli.
Lakini vile vile tumepita kwa Chidi. Huyu Chidi mwenyewe huyu nikajaribu kuangalia na yeye pia amemposti.
Amemshukuru, amemshukuru.
Ya, Amemposti tu huyu Chidi Designer. Ngoja niwasomee hapa kitu ambacho kakiposti. Ameposti ile picha ambayo pia wamevishana pete na neno, akasema kwamba una upendo, una heshima, unajali na unapambana. Nitakupenda daima my wife. Unaona eh? Akaandika Wolper Stylish akasema kwamba asante sana Mheshimiwa Juliana Shonza kwa malezi mazuri, nitajiheshimu zaidi. Unaona Wolper Stylish akaja akacomment na kusema kwamba nakupenda na nitakuheshimu zaidi.
Ya, huyu na Mheshimiwa Juliana Shonza, huyu si ndo naibu habari na michezo.
Unaona? Naibu waziri wa sanaa na nini. So anasema asanteni sana kwa malezi mazuri yamemlea Jacqueline Wolper mpaka amekuwa fresh, au sio?
Yeah. Amekuwa fresh kweli.
Yeah. E bwana, unaona maoni gani? Drop comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.